Mimi naona naonewa na nyanyaswa kwa sababu sijui ni mjane. Mimi nilikuwa naomba Mama Samia, mama mwanamke mwenzangu, kama unanisikia, mimi napata shida. Napata shida, naonewa, naambiwa utavunjiwa hiyo nyumba.
Familia ya marehemu Yahaya Msabila Kafuye wa Mbezi Msakuzi, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, imemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kuwasaidia kutatua mgogoro wa ardhi ambao umedumu kwa miaka 14 sasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mjane Pili Kafuye amesema eneo hilo walilipata tangu mwaka 1977, lakini baada ya mumewe kufariki ndipo mwaka 2014 walipoibuka watu wanaodaiwa kuwa ni wamiliki na kuwaita wao ni wavamizi.
Ili eneo tulipata enzi ya kilimo cha kufa na kupona, enzi ya Nyerere mwaka 1977 78, kwa wafanyakazi ili waweze kujikwamua katika maisha. Tulikuja huku, mume wangu alipewa ekari 4 na robo. Baada ya majirani waliokuwa wanauza maeneo yao, mmoja akiitwa Seba aliniuzia ekari 2 kwa shilingi 8,000 na mwingine Mpenda Kula aliniuzia ekari 3 kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ilikuwa jumla eka 5, na zile eka 5 za mwanzo jumla ilikuwa eka 10 na robo. Ilivyofika mwaka 2000 mume wangu akalisajili ili shamba lote ardhi, na lina beacons tayari. Ukienda ardhi inaonekana ili shamba kama ni la mtu limepimwa. Imetokea 2014 kuna watu ambao hawajulikani walikotoka wakavamia kwenye hili shamba. Nilivyomuuliza akaniambia mimi nimeuziwa na Mama Kafuye. Nikamwambia njoo eneo la tukio, Mama Kafuye unamfahamu vizuri? Akaniambia ndiyo. Yukoje? Mrefu mweupe. Alivyokuja nikamwambia huyo Mama Kafuye unasema mrefu mweupe, mimi sio mrefu mweupe, mimi ni mweusi. Roho inaniuma, niko hapa, hukumu ya mwisho inaambiwa mimi nivunjiwe nyumba. Nivunjiwe nyumba na ile notice, kesi ya msingi ni eka 1.5, notice nilioletewa nivunjiwe ekari 5.5. Mimi naona naonewa na nyanyaswa kwa sababu sijui ni mjane. Mimi nilikuwa naomba Mama Samia, mama mwanamke mwenzangu, kama unanisikia, mimi napata shida. Napata shida, naonewa, naambiwa utavunjiwa hiyo nyumba. Huyo amepewa haki na mahakama kama nani, amepewa nani na mahakama kama kuvunjiwa uvunjiwe. Kwa hiyo apewe ekari zake 5.5. Nikamwambia mimi siwezi kukubali hiyo neno la ekari 5.5 kwa sababu sio kesi ya msingi. Hata mnaniletea notice ya eka 5.5. Ni afadhali ungesema ile kesi ya msingi ambayo eka 1.5, ningeletewa notice ya namna hiyo ningejua namna nyingine. Kwa hiyo mimi wamekusudia ili niweze kuanguka na kutaka kuninyang'anya sehemu yangu, wanataka kunivunjia. Hata ukienda ardhi unazikuta beacons ambazo mimi ili shamba limesajiliwa. Sasa iweje leo mimi niondolewe sehemu ambayo nakaa na nivunjiwe? Mama Samia, kama unanisikia huko uliko, mimi nateseka. Yaani ningeomba hata kama marejeo irejewe ionekane kama nani mwenye haki. Mimi nina karatasi, nina ramani hapa ambayo imechorwa na ardhi. Ardhi ndio wenyewe wenye ardhi hii imechorwa na inaonyesha wazi kama ili shamba ni la nani.
Shamba limepimwa mwaka 2001. Yeye kaja kufungua kesi mwaka 2015. Miaka 14 yote alikuwa wapi kama kweli ni eneo lake? Sasa mtu anakuja from nowhere, anakuja kutudhulumu kama hivi. Mama, chonde chonde, tuko chini ya miguu yako, tunaomba utusaidie vyovyote vile ambavyo utakavyoona ili tuweze kurudishiwa haki yetu hii halali tulikuwa tumemiliki toka zamani.
Nao baadhi ya majirani wanaoishi katika eneo hilo wamekiri kuitambua familia hiyo na kuomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya uchunguzi wa kina ili haki iweze kupatikana.
Mimi pia ni jirani yake, yaani ninamfahamu mama huyu muda mrefu sana kama mmiliki wa eneo hili, ndivyo ninavyomfahamu miaka mingi sana toka kipindi hicho, yani ni muda mrefu tunakuja huku bado tukiwa wadogo, tunamkuta huyu mama kipindi hicho yuko na marehemu mume wake. Tunakuja sisi kulima huku, tunalima miogo miogo, wakati huo tukiishi Mburahati, lakini tulikuwa tunakuja tukilima Tunamkuta huyu mama na marehemu mume wake. Sasa nimeshtushwa kusikia hizi taarifa kwamba kuna mmiliki mwingine wa eneo hili. Kiukweli nimeshangaa. Anaonewa, kiukweli anaonewa. Eneo hili amemiliki muda mrefu akiwa na mume wake, akiwa na familia yake.
Mimi katika eneo hili la Msakuzi nilinunua eneo hili tangu mwaka 90. Niliponunua ila nimemkuta huyu mzee pamoja na mama Kafuye. Lakini sasa baada ya mzee huyu kufa ndo ikaibuka sasa kundi moja ambalo linatushangaza, sio wametokea wapi, hatuwajui kabisa. Wanadai kwamba eneo hili ni katika sehemu ya shamba hili na wao ndio wahusika. Sasa sisi tumebaki kushangaa tu, kwani huyu mama huyu anataka kudhulumiwa kitu ambacho ni cha kwake? Na kama ilikuwa hivyo, kwa nini hawakuja wakati wa uhai wa huyu mzee? Wangekuja wakati wa huyu mzee tungesadiki, lakini wamengojea watoto wamengojea mpaka wakati wa mirathi imeisha, watoto wamegawiwa vipande vyao, ndio wakaibuka sasa hao watu. Sasa kwa kweli inasikitisha sana.